J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Majina naitwa Programa Hamisi Maridadi.
Sasa wewe ni mdau au supporter timu gani?
Mimi ni mdau wa michezo.
Mdau wa michezo kwa ujumla.
Yes.
Kwa una timu wewe?
Mimi sina timu, mimi ni mdau wa michezo.
Soka la Bongo nalionaje kama mdau wa michezo kiujumla?
Soka la Bongo linakuwa na limekuwa kwa kasi. Unajua tulipotoka na tulipo ni vitu viwili tofauti. Yes, tuko tunaenda tunapoelekea ni pazuri na tofauti na tulipotoka.
Ukiangalia kwa vilabu, inawezekana kwa sema soka kubwa kwa sababu ya ligi. Kwa vilabu unaona vikiwa vinaendelea, kwa sababu tunaona vilabu ambavyo vinapiga hatua labda ni viwili, Simba, Yanga kiujumla.
Kikawaida dunia nzima havizidi vilabu vinne vilivyoendelea. Mwisho ni viwili, vitatu, vikizidi ni vinne. So kwa kukua kwa hivyo vilabu vinne viwili ndo ukuaji wa ligi, kwa sababu ukienda Ujerumani kuna vilabu viwili, ukienda Uingereza vinne, ukienda Hispania viwili, ukienda Italy viwili. So iko hivyo. Na hata kwetu ni viwili. Lakini kuna vingine viwili ambavyo vinakuja, kwa mfano Singida, unamuona Azam, yeah, iko hivyo.
Unadhani tukianzia kwa Azam, Azam anakwama wapi? Jana mchezo wa kwanza tu amepoteza, na ukiangalia aina ya magoli ambayo amefungwa inawezekana ukaona kama hawakuwa serious hivi. Unadhani Azam inakwama wapi? Kwenye dirisha la usajili stori zao zinatisha sana ukisikia wanasajili, lakini wakija kwenye field, kwenye pitch wanapoteza.
Kwanza Azam kimataifa, unajua kimataifa ni uwanja mwingine au ni ukanda mwingine. Azam anatakiwa ajiimarishe kwanza ndani, alafu then tufuate kwenda kimataifa. Simba na Yanga wametumia muda mrefu sana kujiimarisha ndani, na walivyoona ndani tumeshiba vizuri, wameanza kutoka nje. Kwa kuna muda tunaweza tukamlaumu Azam, lakini Azam saizi hata akiingia kwenye usajili wake anaofanya, hawezi akafanya usajili ambao ukadili sana na nje, kwa sababu asilimia kubwa sana hajaiweka nje, ameiweka ndani. Kwa hiyo hata anatokea kwake ni magumu, lakini tunasema ni kupata uzoefu. Ni sasa kama unavyomwona JKU. JKU anakuwa anashiriki sana michuano na CAF, lakini hakuwa amejipanga kwenye michuano ya CAF. Yeye amejipanga sana kwenye ligi yake ya Zanzibar. Kwa hiyo Azam kwa nje bado, lakini anatakiwa, tunamuona kupiga hatua kutaka kufika huko anapotaka kufika.
Ukiangalia Singida Fountain Gate FC, Azam FC malengo yao ni kufika at least hatua ya kucheza makundi. Unawaona upande wa Azam kucheza?
Kucheza makundi kwa Azam inawezekana, kwa sababu Azam ana goli 2-1. Yaani Azam amefunga goli 2-1. Means ana goli la ugenini, kwa sababu CAF au Afrika bado tuna goli la ugenini. Kwa hiyo ana advantage ya goli la ugenini. Lakini vile vile anakutana naye na vile vile ana advantage ya vitu viwili. Yeye kutoa suluhu au kushinda. Lakini Azam yeye anatakiwa ashinde. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Azam anaweza akafika, lakini pia bado ana mlima mrefu, japokuwa ana goli la ugenini. Kwa hiyo anaweza likamsaidia au lisimsaidia.
Jana Yanga wameanza kwenye mchezo wa klabu bingwa na Asas Djibouti. Umeonaje mchezo wao?
Jana nimeuangalia ule mchezo. Mimi nilichokiona Yanga alikuwa bora kuliko Asas ya Djibouti, lakini Yanga amekosa kitu kimoja tu. Yanga amekosa muuaji katili. Kama Yanga angekuwa na muuaji katili, ile game jana alikuwa na uwezo wa kushinda magoli mengi. Yaani Yanga amekosa muuaji katili, kwa sababu huyu jinsi alivyo Asas ya Djibouti na muangalia kabisa ni Zalan. Ushaelewa? Kwa hiyo kilichomfelisha tu ni kuwa na ule mtu wa mwisho kabisa kuweka mipira wavuni.
Sawa sawa.
Yes.
Kikosi cha Yanga cha msimu uliopita tukichukua kicheze na kikosi cha Yanga cha msimu huu, kwa hiyo unavyoona kipi ambacho kinapata matokeo?
Cha Yanga msimu uliopita na msimu huu, sasa kikosi cha msimu huu kinasimama chini ya nani na kikosi cha simu na kile kilichopita kinasimama chini ya nani?
Kikosi kilichopita chini ya Nabi vile vile, kikosi cha msimu huu chini ya Gamondi. Wapigwe mechi pale, unaona nani anakufa?
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu moja tu. Gamondi na Nabi wote wanatumia mfumo mmoja. Ila tu Gamondi ameongeza speed kwenye Yanga. Nabi yeye anakuwa hayuko speed. Kwa hiyo hao watu wakikutana mechi yao inaweza kuwa ngumu. Mimi na sheria inaweza ikawa ina draw tu.
Kwa sababu wao wote wanafahamiana, umeelewa? Alichokifanya Gamondi, ameendelea kutumia mfumo wa Nabi, lakini ameongeza speed. Timu ya Gamondi imekuwa na speed obvious. Yanga inaweza kushambulia kwa dakika zote bila kuchoka. Ndio kitu ambacho napata surprise kutoka kwa Gamondi. Nabi alikuwa na vipindi kwa kipindi, dakika 15 anakushambulia kwa speed, 15 anapoza, 15 kwa speed, lakini Gamondi muda wote anakuashia moto.
Tumeona Yanga ya Nabi akiwepo na Faisal kipindi kile. Zalan alikula goli nyingi sana. Jana mechi ya jana ilikuwa kidogo inataka kufanana na hii, lakini Yanga amepata bao 2 na mchezo ulikuwa akicheza muda mwingi sana, Yanga wanamiliki mpira lakini magoli mawili. Huo ni tofauti hapo.
Ndio maana nimesema Yanga jana amekosa kuwa na striker katili tu. Kutokuwepo kwa striker katili ndio kumesababisha Yanga kushindwa kuwa na magoli mengi. Lakini Yanga kama angekuwa na striker yote katili, basi angeweza kuwa na magoli mengi.
Unaona msimu huu kufika mbali kwa sababu malengo yao ni kwenda kucheza hatua hata ya robo finali kwenye klabu bingwa.
Ni mapema sana kusema wanafika mbali au hawafiki mbali, kwa sababu ndo kwanza wanaanza kuchanganya. Sio wao tu, mpaka watani wao Simba wanaanza kuchanganya. Kwa hiyo kwa mechi hizi zilizokuwepo karibu hizi ambazo wameanza nazo, hapana, siwezi nikatoa jibu kamili. Ila naamini wote wamejipanga na walimu wote wapo katika hatua za kuangalia vikosi vyao vinatakiwa vifike wapi.
Simba msimu huu kwenye NBC kaja na spidi moja hivi ya vitisho sana. Tunaona ana goli 6 kama kawaida. Simba wanashinda magoli mengi. Mechi ya kwanza bao 4, mechi ya pili ana bao 2. Unamuona Simba kutangulia mapema kutangaza ubingwa msimu huu? Japokuwa tunaona kuna vilabu bado kama Yanga vijacheza mechi.
Simba kwenye mechi 6 nafikiri, ukianzia hapa Dynamos, zile mechi mbili za Tanga, ukija kuchukua na mechi mbili za nini ni mechi 5, kitu kama hivyo. Kwenye mechi 5 Simba nafikiri ana goli 8. Ana goli 8 na ameruhusu goli 2. Sawa? Kwa hiyo unaangalia kwa wastani wake si mbaya, kwa wastani si mbaya, lakini tukija sasa kwenye lengo halisi ni lengo la ligi. Kwenye ligi ameanza vizuri, lakini japokuwa ameanza na kwa kuruhusu. Japo bado siwezi nikatoa 100% kwa sababu nao pia wanajitafuta kupata muunganiko. Nafikiri katika hizo mechi 6 ambazo hizo mechi 5, mechi 4 zote ukiziondoa unakuja kuona mechi 2 kwanza unakuja kumuona Robertinho alikuwa hawezi kufunga wala hawezi kufungwa. Lakini imefika stage ameanza kuclear yale makosa yake. Ameweza kufunga na akafungwa. Lakini tunakuja kuona mechi ya pili Robertinho ameweza kushinda, hajafungwa. Kwa bado anajitafuta. Lakini ukiangalia hata jana kwenye mchezo wa jana aliocheza kipindi cha pili, na mwana Robertinho yule ambaye anaanza kupata ule muunganiko wake kwa kutumia ule utatu ambao alipata kipindi cha pili. Sasa inategemea na kila mechi na game plan ambayo atakuwa anaitumia.
Sasa mashabiki wa Simba wanamuimba Phiri, wakawa wanashinikiza acheze, anacheza, anaonyesha impact. Baleke striker anaonyesha impact. Dar es Salaam Young Africans sasa hivi inasuasua kwenye safu ya ushambuliaji. Unadhani utofauti wa striker wa Simba na Yanga ni upi?
Utofauti kati ya Simba na Yanga. Kwanza nikwambie kitu kimoja tu. Kwa mtu kama Phiri, hakuna mwalimu yoyote Tanzania hapa ambaye anafundisha mpira akakataa kumtumia striker wa aina ya Phiri. Na hakuna beki yoyote Tanzania ambaye atapenda kukutana na forward aina ya Phiri. Kwa sababu Phiri ni msumbufu. Phiri anakuofa kila kitu. Ukimweka kwenye namba 9 anaweza akakuofa, ukimwambia atoke pembeni anakuofa vile vile. Sasa utofauti kati wa Yanga na Simba, Simba bado ana forward yake ile ile ambayo ilimpatia magoli 75 msimu uliopita. Nafikiri ni timu ya pili duniani kushinda magoli mengi ukitoa Bayern Munich, anafuata Simba. Kwa hiyo bado Simba anaendelea kuwa na striker wale wale na timu ile ile, kwa hiyo ana advantage. Kwa Yanga sawa, kuna Mzize na kuna Msonda, lakini hawa watu walikuwa wanapata nafasi finyu sana au ndogo kuliko Mayele ambaye ameondoka. Kwa hiyo naona hawa kwanza kujitafuta ili kumpata ile striker pase ambaye atakuwa anajaribu kutengeneza yale magoli na ule muunganiko kutokana na timu nzima ilivyokuwa.
Sasa unadhani hiyo nafasi utaipata? Maana Yanga tukiona japokuwa kwa tetesi hazijakamilika, wanataka kuongeza striker mwingine mmoja.
Sijajua mwalimu ameona kitu gani mpaka anataka kuongeza, lakini mimi ninachoona labda kwa kutokumwamini Bwana Mzize kwa sababu ni mtoto mdogo, inawezekana akamuongeza mtu mwingine labda kwa ajili ya kusimama pale katikati. Inawezekana kuna jicho ambao ameliona kwa michuano hii alivyo, kwa sababu Yanga saizi ni mtu ambaye anafikiria robo nini, anafikiria makundi, na kwa klabu kama Yanga kufikiria makundi ni kitu sahihi.
Ushanielewa? Hizi hatua za awali, hatua ya awali ya kwanza, hatua ya awali ya pili ni hatua ambazo Yanga kashazizoea na anaweza akamove. Kwa hiyo labda anataka kuongeza nguvu kuona ni namna gani ya kufanya, kwa sababu ile striker mpya aliyomsajili siwezi nikasema kwamba ni mzuri ambao, kwa sababu mimi binafsi nimemshuhudia kwenye mechi moja. Ushanielewa? Kwa hiyo siwezi nikatoa majibu, lakini mwalimu yuko naye mazoezini, mwalimu anashinda naye na anajua. Kwa kama kaona anataka kuongeza mtu mwingine, labda kuna kitu amekimisi. Yeah.
Ongea na wadau wa soka kiujumla, unawaambia nini neno la mwisho? Maana umejitambulisha kama mdau wa soka.
Yes. Kikubwa watu wadau na washabiki wa mchezo wa mpira wa miguu tunatakiwa tuwe na subira. Unajua Tanzania tunapenda mipira lakini hatuna subira kwenye hawa ambao wana timu zao za Simba na Yanga. Subira ni kitu muhimu sana. Umeelewa? Ukiangalia katika hizi mechi tano kabla mechi ya jana, kwa mashabiki wa Simba walikuwa wanaanza kupiga makelele kuhusiana na swala la Robertinho. Lakini jana naona kuna baadhi ya mashabiki sasa wameanza kumuelewa Robertinho. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hizi kelele inabidi tujaribu kuzipunguza, na kwa watu wa Yanga vile vile wawe na subira, kwa sababu Yanga wanajiamini na hakuna kilichobadilika kwa Yanga. Kilichobadilika kwa Yanga ni kitu kimoja tu, wanakosa kuwa na striker katili ambaye anaweza akaconvert zile nafasi kuwa magoli. Lakini Yanga wako vile vile, hawajakuwa tofauti, hakujakuwa tofauti ya yoyote. Ni kama nilivyokuambia tu, Gamondi alichochungulia yeye kwamba Yanga hii tayari bado ina akili ya Nabi. Kwa cha kufanya naondoka na mfumo wa Nabi, ninachokifanya naongezea speed. Ndio maana Yanga imekuwa na speed. Kwa yote kwa yote ligi yetu imekuwa, tunashuhudia mpira mzuri na wadau tuwe na subira tu.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?